Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kwa upande mwingine, mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kugawana alama 1-1 kwa sababu timu hizo zimeweza kutoa sare ya goli 1-1, ambapo kwa upande wa Yanga Sports Club dakika 39 kupitia kwa Heritier Ebeneza Makambo aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Khalidi Aucho kumpigia penetration pass, na kwa upande wa Heritier Makambo akaweza kujibinua, yani kupiga acrobati na kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata bao la kwanza. Lakini katika kipindi hiko cha kwanza tuweza kumshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Mpoki Mwakinyuke aliweza kupewa red card dakika 43 mara baada ya kumkanyaga kwa makusudi mchezaji anaofahamika kwa jina la Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Lakini kwa upande mwingine, katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Mbeya City iliweza kusawazisha bao mara baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kunawa ama kuushika mpira ndani ya boksi. Kwa hiyo dakika hiyo 48 mwamuzi wa kati akaweza kuamuru penati, na penati hiyo ilipigwa na Joseph Semuju na kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutoa sare mbele ya Mbeya City, na hii inadhihirisha kwamba Yanga msimu huu imeshindwa kuifunga Mbeya City. Ni miongoni mwa timu ambazo imeshindwa kuifunga kwa sababu mchezo wa kwanza uliochezwa katika dimba la Mkapa, Yanga na Mbeya City waweza kutoshana sare ya 0-0. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan timu zote katika kipindi cha pili ziliweza kushambuliana sana, lakini ndio hivyo matokeo mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya 0, sare ya goli 1-1. Hebu like video hii kama siku ya leo umeweza kufurahia ubingwa wa Yanga, kwa sababu Yanga wameweza kukabidhiwa kombe lao pale katika dimba la Sokoine Mbeya, na watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na mchezo wa fainali ya kombe lile la Azam Federation Cup dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union Tanga. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, Bugatti Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga Sports Club ambaye mpaka sasa ametwaa mataji matano mfululizo, kwa sababu alitoa mataji manne akiwa na Simba na sasa ni taji lake la kwanza akiwa na machampioni wa Yanga Sports Club, ameweza kufunguka maneno mazito. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kubeba kombe siku ya leo na kutoa sare dhidi ya Mbeya City. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kipande cha video akiwa anacheza nyimbo ya Diamond Platnumz ya Amapiano dhidi ya Focalistic, ile ya kidole mama kidole mama kidole, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: nilipokuwa kwao nilishinda kila kikombe na bado wakaniita msaliti. Leo nipo kwa wananchi wenzangu na nashinda kila nitakacho, eti wanasema mimi kolo mwenzao. Tushikilie lipi sasa, msaliti au kolo mwenzenu? Hamueleweki au majua nyinyi mmerogwa mazumbukuku. Mlitaka kushindana na matakwa ya Mungu, kiko wapi sasa? Tuliadhiniwa sisi na masharifu, leo msaliti naenda kuvaa medali nyingine. Nyie malupolupo endeleeni kuvaa majampa. Watu na nyota zetu bana, iliyobaki ni wakomeshe tu, ndiyo dawa yenu. Magenda eka wahedi, naitwa Bugatti the only one super football spoken man triple king, kidole mama kidole mama kidole, in voice of Diamond Platnumz, mkinuna na wapa mambata. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara siku ya leo mara baada ya Yanga kukabidhiwa kombe katika dimba la Sokoine. Embu nenda kama ni mdau wa Simba, ka comment kwenye eneo la comment kwa hiki alichokisema Manara, una nini cha kumwambia? Kwa sababu ameweza kutoa maneno mengi sana kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment, ka comment hapo. Asante, bye bye.